Ujumbe wa maombi yetu leo, tunaomba maombi ya kulifuta jina langu kwenye uharibifu, kulifuta jina langu kwenye uharibifu. Kimsingi, watu wengi majina yao yameandikwa kwenye uharibifu. Majina yakiandikwa kwenye uharibifu, mtu hujikuta huangukia mahali pa uharibifu, na mtu hujikuta mara nyingi unenewa mambo ya uharibifu, kwa sababu jina lake limeandikwa mahali pa uharibifu. Kwa shetani anaweza akakushtaki ili uendelee kupatwa na mabaya, ili uendelee kukaa mahali pa uharibifu. Utaona mara nyingi vitu vingi vinakuangukia wewe vilivyo vibaya. Kwa shetani anatamani akutenge na mema. Shetani anatamani akutenge na jambo lililo jema. Amen. Kwa utakuta shetani anachofanya ni kukupatanisha wewe na mahali pa uharibifu. Linaondolewa jina lako mahali pa mema. Jina lako alitajwi kwenye mema, jina lako utajikuta linatajwa kwenye mabaya. Kwa ni muhimu kuchukua hatua ya kulifuta jina lako kwenye uharibifu, kulifuta jina lako lisitajwe kwenye mabaya, lisiangukie kwenye vitu vibaya. Amen. Kwenye ulimwengu wa roho, shetani hutumia kulifuta jina katika ulimwengu usioonekana. Analifuta jina lako lisitajwe kwenye mema, analifuta jina lako lisitajwe kwenye mafanikio, kwenye jambo jema. Anachofanya shetani, analiandika jina lako kwenye mabaya. Amen. Kwa wakati anakushtaki, shetani anataka uangukie kwenye mabaya, jina lako likae kwenye sifa mbaya, jina lako litajwe kwenye mabaya tu, ndiko huko. Amen. Ndiko huko shetani anaweza kaliingiza jina lako kwenye mambo mema. Unakuwa hauitiwi kuyaishi yaliyo mema. Mara nyingi unaweza kukuta unaitiwa kwenye mabaya tu, kunenewa mabaya tu, hawakunenei mema, kwamba saa ingine huyu anafaa kuwa kiongozi, anafaa kukaa kwenye nafasi njema, anafaa kwenye mafanikio. Kwa utakuta kwenye mafanikio jina lako linaondolewa kwenye mema, unakuna tajwa kwenye mabaya tu. Ni muhimu kuchukua hatua ya kufuta jina lako kwenye mabaya. Unaweza ukawekwa kwenye jina lako likawekwa kwenye magonjwa, ukawa unatajwa wewe ni mgonjwa, yule mgonjwa, mgonjwa anayeumwaga, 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 mpaka uliondoe jina mahali pale. Unaweza ukawekwa jina lako mahali ambapo sipo, ukawa unatajwa tu, yule yule asiyeweza kitu, yule asiyeweza kitu, yule. Jina la kitu ndio kitu chenyewe. Kwa wanapokuita asiyeweza, wanakumbia kutokuweza. Wanapokuita kwa mgonjwa, ule mgonjwa anakuumbia magonjwa, kwa sababu ndivyo jina la magonjwa linavyotajwa kwako. Amen. Lazima tujue ni kwa nini saa ingine tunatajwa majina yetu kwenye uharibifu. Kwa nini unaweza ukatajwa jina lako kwenye uzinzi wakati sio mzinzi?
Maanake shetani analipeleka jina lako mahali pa uharibifu, linakuwa linatajwa jina lako mahali pa uharibifu. Amen. Kwa ni muhimu tukaingia kufuta. Tukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya kwanza na ule mstari wa 13 hadi wa 22, asema ilikuwa siku moja ao wanawe na binti zake walipokuwa kila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, na wamewaua watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa mbinguni umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyu alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, na wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa kali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa kila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba, ukaipiga nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka, akailalua joho yake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Amen. Ni mabaya yaliyofululiza kwenda kwenye familia ya nani? Ni taarifa mbaya ambazo zilifululiza kwenda kwa Ayubu. Lakini chanzo cha taarifa ni shetani. Ndio aliyetengeneza ajenda kwenye ulimwengu usionekana. Shetani akatengeneza ajenda ya mabaya katika familia ya Ayubu. Si kwamba Ayubu alikuwa na dhambi, amina. Biblia imetuonyesha kabisa Ayubu alikuwa mcha Mungu ambaye Mungu alijivunia, lakini shetani aling'ang'ana kuliondoa jina la Ayubu kwenye mema na kuliandika jina la Ayubu kwenye nini? Kwenye mabaya. Wakati ameliandika kwenye mabaya, mabaya yakaanza kufululiza kutokea kwenye nyumba ya Ayubu. Amen. Mnaona mchezo ambao shetani anafanya. Anajua kabisa wewe umewekwa kwenye mema na Mungu amekupa mema uyaishi mema. Shetani anajua huyu mbona jina lake linatajwa kwa mema tu, kwa mazuri tu, tufanye nini? Akaamua kulichukua jina la Ayubu kuliweka kwenye uharibifu. Taarifa zikaanza kuja kwenye nyumba ya nani? Ya Ayubu. Taarifa zikaanza kufululiza, zinakuja kwenye nyumba ya Ayubu, taarifa mbaya. Kila anapoleta mtu taarifa mbaya, anapomaliza anakuja mwingine, analeta naye taarifa mbaya. Anamaliza huyu tena, anakuja mwingine, analeta taarifa mbaya. Ndivyo vilivyo. Unaweza ukakuta saa ingine kwenye nyumba yako kuna mambo yanakuja kama kinyonga, yanabadilika kama kinyonga, leo hili, kesho lile, kesho hili, yote ni mabaya. Hakuna mahali unapolipokea lililo jema.
Ni mabaya tu. Linakuja hili kesho hili, linakuja hili ni kazini kwako, linakuja hili kesho hili, linakuja hili. Yanayofululiza ni mabaya. Unapoona mabaya yamefululiza kwenye eneo la maisha yako, ujue 100% ni ajenda ya kuzimu kuliketisha jina lako kwenye mabaya. Amen. Jina lako likae, litajwe kwenye mabaya. Jina lako liwekwe kwenye matukio yaliyo mabaya. Ndicho shetani anachofanya. Unaweza kukuta, mbona mabaya yananiangukia mimi mwenyewe? Linakuja hili limeniangukia, limekuja hili limeniangukia, limekuja. Lazima uchukue hatua kulifuta jina lako kwenye nini? Kwenye mabaya. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 2 na ule mstari wa 14, neno la Mungu linasema akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaigongomeka isiwepo tena, akaomba isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Haleluya! Hati ya mashtaka. Manake shetani anainua mashtaka. Anapoinua mashtaka, anakuingiza kwenye eneo fulani la uharibifu. Sasa usipofuatilia hizi hati za mashtaka, kuzifuta kwenye ulimwengu wa roho ni changamoto. Shetani anaweza akakuweka kwenye kifo, akakuweka kwenye kitu kibaya. Lazima uchukue hatua ya kufuta kila hati za mashtaka. Amen. Tumeelewa vizuri? Kuzifuta hati za mashtaka. Kwa jioni ya leo tutakuwa na maombi kadha wa kadha. Ombi la kwanza ni kuifuta jina lako kwenye hati ya hukumu yoyote ya kipepo. Kulifuta jina lako kwenye hati ya hukumu yoyote, yani ya kipepo. Hati yoyote iliyobeba hukumu ya kipepo tunaingia kuifuta. Amen. Tunaingia fani kuifuta. Ombi la pili, tunafuta jina lako au jina lako kwenye kifungo chochote cha kipepo. Kama kuna kifungo ambacho jina lako limetajwa, ukae udumu kwenye kile kifungo. Mwambie Mungu, nalifuta jina lako kwenye kifungo cha umaskini, kwenye kifungo cha kushindwa, kwenye kifungo cha magonjwa, nalifuta nini? Jina lako. Amen. Ndicho tunachotembea. Manake unapofuta, manake unatangaza kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Amen. Ombi lingine ni kufuta jina lako mikononi mwa wenye mamlaka wa giza. Kuna wenye mamlaka ya giza waliopewa kazi ya kufuatilia tu. Wamepewa jina lako kufuatilia tu. Lifute, liondoe jina lako mikononi mwa wenye mamlaka wa giza waliopewa jukumu la kukufuatilia. Amen. Kwa utatembea na maombi hayo jioni ya leo. Hakikisha jina lako linatajwa wapi. Kama wameweka jina lako kwenye mabao, lifute. Amen. Wengine majina yamewekwa kwenye mabaya ya kudaiwa, kwenye madeni. Futa jina lako lisitajwe kwenye madeni.
Amen. Kabisa ni kuliondoa jina lako sehemu mbaya. Wengine jina lako limeandikwa kwenye kukataliwa. Amen. Kwenye roho za kukataliwa ndio jina limewekwa. Unakuwa mtu wa kukataliwa tu. Lifute jina lako mikononi, lifute jina lako kwenye kifungo cha kukataliwa. Amen. Ni mtu wa kukataliwa tu, unakataliwa, unaenda kunakataliwa, wanakukataa. Futa jina lako. Amen. Kwenye kifungo cha kukataliwa. Wewe sio mtu wa kukataliwa. Amen. Lazima ujue kwa nini mimi jambo linanitokea. Shetani analiingiza hilo jambo ili upate shida. Haleluya. Tunahitaji kuyafuta majina yetu mikononi mwa maadui zetu. Amen. Kabisa. Futa kabisa kwenye maeneo hayo majina yako, itakusaidia. Kuna majina yameandikwa kwenye umaskini, kuna majina yameandikwa kwenye vifungo vya kukataliwa, vifungo vya kutokutunza pesa, majina yameandikwa humo humo. Futa majina yetu humo, yasiwemo. Wewe ni mwana wa mfalme. Amen. Uliyeitwa kwa jina la Bwana, uliyeitwa mbarikiwa. Hauruhusiwi kuitwa majina mengine yoyote zaidi ya aliyebarikiwa na Bwana. Amen. Kwa tutaingia kuomba maombi haya, ni kuombe, omba kufuta jina lako, na ikiwezekana Roho Mtakatifu akupitishe na kwenye maeneo mengine. Liondoe tu jina lako maeneo haya. Kama ni kwenye ugonjwa, liondoe jina lako kwenye ugonjwa, kwenye umauti, kwenye umaskini, kwenye roho za kukataliwa, vifungo vya kukataliwa. Ondoa jina lako humo. Amina. Ukiliondoa jina lako humo kwenye ulimwengu wa roho, basi utaanza kuona neema inaanza kupita kwenye maisha yako. Tumeelewana vitu watu wa Mungu? Naomba tusimame jioni ya leo. Hilo ndio ombi letu, tembea nalo. Vifungo vyote vilivyokamata jina lako. Amen. Jina lililowekwa mikononi mwa watesi. Jina lako lisitajwe mahali pa uharibifu. Jina lako lisitajwe mahali pengine popote. Umwambie Mungu, wewe uliifuta hati. Bwana Yesu, uliifuta hati ya nini? Ya mashtaka. Ninakataa kila mashtaka popote yanapopelekwa. Nakataa mashtaka jina langu kupelekwa kwenye madhabahu zozote za kafara, madhabahu zozote za umaskini, madhabahu zozote za kukwama. Nalifuta jina langu hapo. Tuingie kumwambia Mungu mahali hapa. Inua mikono yako, tamka maneno haya. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu unayenipenda. Jioni ya leo ninakupenda, umenipa maarifa siku ya leo. Wewe ni Bwana unayetenda kazi ndani ya neno lako, na mimi mtoto wako nimepokea maarifa ndani ya neno lako. Ninakuomba Bwana, maarifa hii itende kazi nikuombapo siku ya leo. Nasimama kinyume na mahali popote pa uharibifu ambapo jina langu limepelekwa hapo. Kuanzia sasa nasimama kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu halitatajwa mahali pengine pa uharibifu. Kuanzia sasa natumia damu yako kulifuta jina langu kwenye hati za mashtaka za uharibifu. Kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo ninalifuta jina langu mahali popote penye vifungo vya mateso, kwenye vifungo vya umaskini, naliondoa jina langu kuanzia sasa. Mahali popote pa uharibifu naliondoa jina langu. Mahali popote pa magonjwa naliondoa jina langu. Mahali popote pa umaskini naliondoa jina langu. Mahali popote pa kushindwa naliondoa jina langu. Mahali popote pa kukwama naliondoa jina langu.
Mahali popote pa kukataliwa, naliondoa jina langu. Mahali popote pa kushindwa, naliondoa jina langu. Mahali popote pa mateso, naliondoa jina langu. Mahali popote pa umasikini, leo Bwana ninalifuta jina langu lisitajwe kwenye madhabahu zozote za mashtaka. Kuanzia sasa nalifuta jina langu kwenye madhabahu za mauti, nalifuta jina langu kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, nalifuta jina langu kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nalifuta jina langu mahali popote kwenye madhabahu za kukataliwa, nalifuta jina langu kuanzia sasa kwenye madhabahu za mateso, kwenye madhabahu za magonjwa, nalifuta jina langu kwenye madhabahu za kudharauliwa, nalifuta jina langu kwenye madhabahu za kukataliwa, nalifuta jina langu kuanzia sasa kwenye madhabahu za kuachwa, nalifuta jina langu kwenye madhabahu za utasa, nalifuta jina langu kwenye madhabahu zinazotoa kafara, nazifuta jina langu kwenye madhabahu za mateso, nalifuta jina langu kwenye madhabahu za kushindwa, nalifuta jina langu kwenye madhabahu zozote za vita, naifuta jina langu kwenye madhabahu za kuchafuliwa, nalifuta jina langu kuanzia sasa mikononi mwa maadui waliopewa jukumu la kunifuatilia. Leo Bwana Yesu, nafuta jina langu kuanzia sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Endelea sasa kufuta jina lako, futa mwenyewe kwenye maeneo mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu, nasimama kwa nguvu ya damu yako, nalifuta jina sasa, nafuta hilo jina kwenye ulimwengu usioonekana, mahali pa kuachwa, mahali pa kukataliwa, nafuta hilo jina kwa damu ya Mwana Kondoo. Tunalifuta hilo jina, hilo jina lililoandikwa kwenye mikosi, lililoandikwa kwenye balaa, lililoandikwa kwenye kifo, nalifuta jina. Majina yote ya watoto wangu ninayafuta mahali pa uharibifu. Majina yote yaliyoandikwa kwenye mateso ninayafuta leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunayafuta leo, tunayafuta leo, tunayafuta leo kwa mamlaka ya Yesu. Tunayafuta hayo majina yalipoandikwa kwenye uharibifu, kwenye mauti, kwenye magonjwa, kwenye mateso, tunayafuta majina yetu kuanzia sasa. Damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, tunayafuta hayo majina yetu kwenye ulimwengu wa roho, tunayafuta hayo majina yaliyoandikwa kwenye vitabu vya kipepo, kwenye vitabu vya kishetani, kwenye vitabu vya majini, kwenye vitabu vya waganga kienyeji. Tunafuta majina yaliyoandikwa kwenye madhabahu za kafara, tunafuta majina yaliyoandikwa kwenye madhabahu za mateso, tunayafuta kwenye ulimwengu wa roho kwa damu Yesu. Ikoshata robosaka ikaraboseka ikandorobosaka robosaka. Bwana, tunayafuta majina yetu kwenye uharibifu, kwenye uovu, tunafuta majina yetu yaliyoandikwa kwenye uzinzi, kwenye ukataba, kwenye ulevi, tunayafuta kwa damu Yesu, tunayafuta kwa damu Yesu. Wakoshete robosaka ikarobosaka robosandaraba ikarabosaka oriabasete ikarabosaka robosaka ikarabaseka oriabashata oriabaseka oriamasandaraba ikarabaseka ikarabosaka robosaka. Endelea kufuta, endelea kufuta majina ya watoto wako, majina ya mke wako, majina ya mume wako yaliyoandikwa kwenye uharibifu, yaliyoandikwa kwenye hati za kipepo.
Kwenye hati za kuachana kwenye ndoa tunayafuta kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Ikosondaraba ikarabosaka robosaka ikorobosaka, tunayafuta hayo majina kwenye madhabahu za miungu, kwenye madhabahu za ukoo, tunayafuta kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Ikosata robosaka robosandaraba ikarabosaka, tunayafuta hayo majina kwenye ulimwengu wa roho, tunayafuta kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Robosaka ikarabosaka ikaraboseka oriamasandaraba oriamasaka, tunafuta kwenye madhabahu za kipepo, tunayafuta kwenye madhabahu za miungu, tunayafuta kwenye madhabahu za laana, tunayafuta majina yetu, majina ya watoto wetu tunayafuta. Endelea kuyafuta, endelea kuyataja majina ya ndugu, majina ya watoto, endelea kuyataja majina ya mke, majina ya mme, na kuyafuta kwenye uharibifu, na kuyafuta kwenye kifungo chochote, kwenye laana yote, tunayafuta hayo majina kwenye kitabu cha laana, tunayafuta kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, tunayafuta hayo majina kwenye ulimwengu wa roho. Robosaka ikarabosaka robosandaraba ikaraboseka robosaka robosaka ikarababaseta robosandaraba ikarababakoria oriamaseta, katika jina la Yesu Kristo tunayafuta hayo majina kwenye ulimwengu wa roho, tunayafuta hayo majina kwenye madhabahu za kushindwa, kwenye madhabahu za kutofanikiwa, tunayafuta. Endelea kuomba, futa kuelewa, futa majina kwenye madhabahu za mikosi, kwenye madhabahu za laana, endelea kufuta, endelea kufuta. Robo sata robo sandarabo ikarababaseta ikorobosaka, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Robo satarabo ikandarabo ikaraboseka ikarababakoria oribosaka robosaka robo sandarabo ikandorabo ikaraboseka robosakaraboseka, futa kwa damu Yesu, futa kwa damu Yesu. Iko shandarabo yamasete robo saka robo sandarabo robo saka rabaseka ikarababakoria oribosaka oribosandarabo ikanamoseka ikarabosata oriamaseka oriamasandarabo. Futa jina lako mikononi mwa adui, futa jina lako, futa majina yako, majina ya watoto wako mikononi mwa adui kwa damu Yesu. Robo saka ikarababaseta robo saka roboseka kwenye ulimwengu usioonekana, tunayafuta, tunayafuta, tunayafuta kwa damu Yesu. Robo saka ikarabaseka ikarabaseka oribosaka oriabasaka robo sandarabo ikarabosata robo sakarabo ikarababakoria oriamasanda oriamaseka robo saka. Endelea kufuta, endelea kufuta kwa damu Yesu. Robo saka robo saka rabo kwenye madhabahu za ukoo, futa jina lako kwenye madhabahu za ukoo, futa jina lako kwa damu Yesu. Robo saka ikarababakoria robo saka lakakorika lekesete robo sandarabo. Haujaandikiwa kuteswa, haujaandikiwa kuumwa, haujaandikiwa kuachwa, haujaandikiwa kuonewa, haujaandikiwa mikosi. Tunayafuta majina yetu kwenye mikosi, tunayafuta majina yetu kwenye vitabu vya magonjwa, kwenye vitabu vya kukataliwa, tunafuta majina yetu kuanzia leo kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Robo sakarabo ikarababakoria oriamasete robo saka kokorianda lekesete lekoskoreka robo sata robo sakarabo ikaraboseka oriamasata oriamasandarabo rikosata. Futa kwa damu.
Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Kwenye madhabahu za miungu mingine, kwenye madhabahu za kipepo, tunafuta hayo majina kwenye madhabahu za magonjwa, kwenye madhabahu za mateso, tunafuta majina yetu kuanzia sasa. Ni kwa damu ya Yesu, ni kwa damu ya Yesu, ni kwa damu ya Yesu, ni kwa damu ya Yesu. Tunafuta kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunafuta majina ya ndoa zetu. Orikandalabo robosaka ikarabakoria orikandalabo, tunafuta, tunafuta, tunafuta kwenye ulimwengu wa roho, tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Robosaka ikarabosaka oriamasandalabo robosakarabo ikarababakoria robosaka robosaka robosandalabo orikandalabo robosakarianda ekeseke robosaka robosakarika rakashandalabo. Futa jina lako kwenye madhabahu za mikosi, kwenye madhabahu za nuksi, kwenye madhabahu za kukataliwa, kwenye madhabahu za mauti, kwenye madhabahu za magonjwa. Tunafuta majina yetu, tunafuta majina ya watoto wetu kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Robo sata, robo sata pasita, endelea kuomba. Robo sata, robo sata, robo sata, rikarabo sata, robo sata, robo sata, rikarabo sata, robo sata, robo sata, rikarabo sata, rikarababakoria, eriamashandarabo, erimasata, eriamashando, erimasata, robo sata, robo sata, robo sata, robo sata, robo sata, rakosata, robo sata, robo sata, rikarabakori, robo sata, raboseka. Futa jina kwenye madhabahu za kukataliwa, futa hilo jina kwenye madhabahu za kuachwa, futa hilo jina kwenye madhabahu za mikosi, futa hilo jina kwenye madhabahu za mauti, futa hilo jina kwenye madhabahu za magonjwa, futa hilo jina kwenye madhabahu za umasikini, futa hilo jina kwenye madhabahu za kushindwa, futa hilo jina. Jina lako tunafuta mahali pa uharibifu, tunafuta kuanzia sasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Robo shata rakokorianda rekesete robo shata rakokorika robo shata rakokorianda eriamasata eriamasaka robo saka robo saka robo saka robo saka robo saka robo saka rakokorianda rekekoriando eriamasata eriamasanda robo saka rakokorikanda rokokoriana masete rekekeria robo saka robo saka robo saka rakokorikanda eriamasando eriamaseka eriamasando robo saka robo saka robo saka robo saka yanda rakokorika rokoseke robo saka robo saka ikakoria masete eriamasaka. Tunafuta kwenye ulimwengu wa roho, kwenye madhabahu za mizimu, tunafuta majina yetu kwenye madhabahu za mizimu, mizimu ya kabila, mizimu ya ukoo, tunafuta majina yetu kuanzia leo kwenye madhabahu za mizimu, tunafuta majina yetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwenye madhabahu za mauti, kwenye madhabahu za vifo, kwenye madhabahu za mateso, kwenye madhabahu za magonjwa, tunafuta kwenye madhabahu za kudaiwa, kwenye madhabahu za madeni, tunafuta. Korosata robo sata, futa kwa jina Yesu, futa kwa Jina Yesu. Futa kwa jina Yesu. Futa kwa jina Yesu. Robo shata. Robo shata. Ikarabo shata. Robo saka rabo seka. Robo sata pasete. Robo sata. Ikarabo kori. Robo saka. Robo sandalabo. Robo saka. Rakokorikanda. Robo saka. Robo saka. Rakokorikanda labo. Ikarabo saka. Robo saka. Rakokoria. Ikarabo saka. Robo saka. Robo saka. Ikarabo saka. Rakokorikanda. Robo saka. Robo saka. Robo saka. Robo saka. Robo saka. Robo saka. Robo sekereba. Ikarabo saka. Ikarabo saka. Ikarabo saka. Robo saka. Robo saka. Rikakorikanda. Eriamasaka. Eriamasaka. Robo saka. Robo saka. Kanda robo saka. Rikarabo saka. Rikarabo saka. Robo saka. Rikarabo saka. Robo saka. Rakakarianda. Robo saka. Rikarabo saka. Rikandalabo. Rikandalabo saka. Robo saka. Rikarabo saka. Robo saka. Rikarabo. Rikarabo. Rikarabo saka. Robo saka. Robo saka. Rakarianda. Eriamaseka. Eriamasanda. Eriamasata. Eriamaseka. Rakakori. Robo saka. Robo saka. Rikarabo saka. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Robo saka. Robo saka. Rakakorianda. Rikarabo saka. Rikarabo. Rikarabo saka. Riandarabo saka. Riandarabo saka. Rakakorianda. Rikarabo. Rikarabo saka. Robo saka. Rikarabo sanda. Eriamaseka. Eriamasanda. Eriamasaka. Rikandaraba. Rikarabo. Rikarabo saka. Rakokoria, robo saka raba, rikarabo saka, kandalabo saka, robo saka, katika jina la Yesu. Sos, hallelujah, solobosika, robo saka, koloseti, robo saka, robo saka, robo saka, rikarabo saka, robo sata, rikarabo sata, korebo sata, rikarababasete, robo saka, katika jina la Yesu. Robo sata, rikarabo sata, robo sata, rikarababasete, rikarabo sanda, robo saka, korabo saka, rikarababaseta, rikarabosanta, eriamasanta, eriamaseka, eriamasanta, robo saka rabaseka, robo saka, rikarabosaka, robo saka, robo saka, robo saka, robo saka, rikarabosaka, rikarababaseka, yandarabosaka, yandarabosaka, rakakori baseka, rikarabosata, eriamasanta, eriamaseka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rakakori basaka, robosaka, rikarabosaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, rikarabosaka, robosaka rabo, rakakorianda, rikandurabo, rikandurabosaka, robosaka, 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 rakakorikanda, yandarabosaka, robosaka, robosaka, rikarabosaka, rikarabosaka, yandarabosaka, rikarabosaka, oriamasando, oriamaseka, robosaka, robosaka, rakakorikanda, yandarabosaka, robosaka, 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 rakakorianda.
Santo, Robo Saka, Rikarabo Saka, Robo Saka, Robo Saka, Robo Saka, Robo Saka, Rikarabo Saka, Rikarabo Saka, Robo Saka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Robo Saka, Riandarabo Saka, Rakakorianda, Rikarabo Saka, Robo Saka, Robo Saka, Riandarabo Saka, Rikaraba, Rikandarabo, Rikandarabo Saka, Riandarabo Saka, Robo Saka, Rakakorianda, Rikana, Robo Saka, Rikaraba, Riandarabo Saka, Robo Saka, Robo Saka, Robo Saka, Rikarabo Saka, Riandarabo Saka, Robo Saka, Rakakaria, Robo Saka, Riandaraba, Rikandaraba, Rikandaraba, Robo Saka, Riandarabo Saka, Riandarabo Saka, Robo Saka, Rikakarianda, Riandaraba, Rikaraba, Rikaraba, Robo Saka, Robo Saka, Riandaraba, Riandarabo Saka, Robo Saka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Robo Saka, Robo Saka, Karabo Saka, Riko Saka. Asante Yesu, sikia kuomba kwetu, sikia maombi ya mama huyu, sikia maombi ya kijana huyu, sikia maombi ya watoto wako, sikia maombi ya mama huyu, maombi ya baba huyu. Unastahili peke yako Bwana. Sikia maombi Yehova, sikia maombi ya Elohimu, sikia maombi Simba wa kabila ya Yuda, maombi tukombapo mahali hapo Bwana. Sikia kuomba kwetu, sikia kuomba kwetu. Tunalifuta kanisa la mahali hapa kwenye mahali pa uharibifu, tunafuta kabisa kwenye uharibifu, halitatajwa kwa uharibifu, halitatajwa kwa majina mabaya. Tunafuta mahali pa uharibifu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, halitatajwa mahali pa uharibifu, tunafuta kwa damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Yehova, sante Elohimu, sante Simba wa kabila ya Yuda, sante niko ambaye uko, tunakuinulia sifa na utukufu na heshima. Peke yako unastahili Bwana, peke yako unastahili Elohimu, peke yako unastahili Mfalme, peke yako unastahili Simba wa kabila ya Yuda. Tunauinua ukuu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeomba na kuamini Bwana Yesu, tumeomba na hakika, tumeomba na kuamini Bwana, tumeomba na kuamini Elohimu, tumeomba na kuamini Simba wa kabila ya Yuda. Sante Jehova, katika jina lako Yesu tumeomba na kuamini Bwana Yesu, amen. Sante Bwana Yesu, tumpigie makofi na vigelegele Bwana Yesu. Piga tena makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga tena makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Endelea kuomba ombi hili, usiliachie njiani. Endelea kuomba tunapotawanyika, endelea kuomba. Mungu anapokupa maarifa, usiache maarifa ya Mungu, ndio itakao kutoa kwenye uangamivu. Kwa endelea kuomba ili Mungu aendelee kutia nguvu na kukuwezesha. Amen. Naomba tusimame tuseme neema. Simama, sema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Basi tujitahidi kesho.